Tupo na mgeni wetu Joel Lwaga, tupo na RDJ Mami, tupo na Edo. Edo yupo kazini hapo, kameramani wangu, kuhakikisha kwamba matukio madogo madogo hayakupiti ya kile ambacho kinaendelea humu. Sasa basi tunararua.
Tuanze na kurarua, na leo tupo na mgeni studio, yeye atararua, alafu tutakuja kupokea simu hapa kwa ajili ya kanga. Bwana Joel.
Naam.
Okay, tunaamini kuna makwazo, mapitio, vitu ambavyo vinakuudhi kama binadamu, basi ni muda wake huu wa kuvisema ili ukitoka hapa studio roho yako inakuwa safi.
Yeah. Sasa ni vingi lakini nitajitahidi kuvitaja vichache.
Ehe.
Jambo la kwanza, mimi nachukizwa sana au nakerwa sana na mtu semeje, mtu anayejisikia au mtu anaye sijui nisemeje, niweke kwenye lugha gani? Mtu anayejaribu kujiinua yani
Kujikweza.
Kujikweza.
kujikweza yani kwamba yeye unafahamu? Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama hicho. Mimi naamini, mimi ninavyoamini kwamba mtu mnyenyekevu ndo mtu jasiri. Kwamba naamini hata akijinyenyekeza haiondoi klasi yake, haipunguzi yeye ni nani.
Ndio.
Lakini mtu anashindwa kunyenyekea ni mtu ambaye yani ni muoga, anahisi akijishusha atashusha kitu fulani kwenye maisha yake, ya ehe.
Ataondoa hadhia fulani.
Kwa hiyo unakutana na watu mara nyingi, unakutana na mikusanyiko mbalimbali, hata kama ni wewe ni star, hata kama wewe ni mtu mkubwa sina nini, lakini inapendeza sana unapo lay low na kucheza na yani na kurudi kwenye watu level unaweza kuwasalimia, haikupunguzii kitu. Unaona, hilo ni la kwanza. Lakini kujikweza linani kwa kweli linani hivyo yani.
Kujikweza.
Lakini cha pili ambacho pia kinaanza kuja kwetu huku pia hata kwenye muziki wa gospel.
Okay.
Sipendi mambo ya mashindano. Yaani ni hivi, mimi ninachoamini, mimi nina kitu changu na wewe una kitu chako, kila mtu ana kitu chake ambacho kinahitajika kwenye jamii, kinahitajika kwenye maisha. Na kila mtu ana mchango wake. Kwa hiyo huna haja wewe ya kujiona wewe uko vizuri kuliko mwingine.
Kujishindanisha au kulazimisha kushindana na fulani.
Kujishindanisha, yani yani mtu analala usiku yani anawaza yani unaelewa eh? Na mwingine akiongea hivi kwenye media wapi anasema haina shida, lakini huko mtaani unamsikia yani kwamba fulani mimi haniwezi, fulani unajua eh? Kitu ambacho hakina maana, kwa sababu hushindani na mtu mwingine, unashindana na yule mtu ambaye Mungu anakukusudia uwe. Yaani kama Mungu amekusudia ufanye jambo fulani, uwe pambana kufika katika pale Mungu anataka ufanye. Usipambane kutaka kushindana na wewe, yani pambana na ndoto yako, pambana na malengo yako, pambana na wewe.
Yaani shindana na wewe.
Ukihangaika kupambana na wengine utajichosha bure.
Wao wengine nao wana yao.
Wengine nao wana yao, unaona eh? Lakini kingine sipendi mtu anaye pretend pia maisha. Unajua?
Kujifanya yuko juu kumbe ni wa kawaida.
Kupretend yani unajua eh? Sawa kuna msemo mmoja mwingine anasema igiza mpaka iwe kweli, lakini kwenye kule kuigiza kutakukosti.
Kuigiza.
Kwa mfano mimi naishi maisha yangu yani naishi uhalisia wangu, kwa sababu kwenye kuigiza kuna vitu utajaribu utataka kwenda navyo, kumbe sio. Wanasema usiige matumizi ya mtu, bora uige kazi yake, si ndio? Sasa kuna ile mtu anataka kuiga maisha yake kwa na naye anataka mimi ni wa maisha fulani, mimi ni kutumia sana, mimi ni wa level hii, na kumbe sio.
Kutumia sana.
Unaona, kwa vitu vinani put off.
Unajua kuna huu msemo amesema igiza mpaka uwe kweli. Kuna watu wanaweza kuwa wanauelewa na kuna watu inawezekana wameudandia.
Dandia ya.
Wakati unaigiza mpaka lile jambo liwe kweli, lazima kuwe kuna jitihada kubwa zinafanyika.
Kabisa sana.
Unakuta sasa mtu unaigiza hadi iwe kweli, lakini kipato bado ni kidogo, hakuna la ziada unalolifanya kutaka kile kipato kiongezeke.
Kidogo ya fanya.
Matokeo yake ndio utajikuta unafanya vitu vya ajabu ili uendelee kuigiza katika vitu viwe kweli.
Kabisa. Katika vitu vingi ya.
Lakini sasa kuna kule kuigiza iwe kweli. Kwa mfano, mimi naweza nikawa sina raha Sofia, lakini nitajichekesha,
Yes.
Yeah.
nitajitabasamisha.
Hiyo ni sawa.
In a way automatically mood yangu ita change, nitaanza kufeel nina raha hata kama haipo, au mtu mwingine ataniona niko vizuri.
Ita change, yeah. Yeah, kabisa. Uko sawa.
Kwa hiyo lazima ujue huo msemo una apply vipi, la sivyo unaweza kuwa unajipotosha mwenyewe.
Una wapi? Kabisa kabisa.
Mimi ninavyoona.
Si unaigiza na maisha ya juu kwa maisha yako ya kawaida. Inabaki sasa unatumia gharama nyingi ili uweze kubaki kwenye hiyo status watu wakuone huko hivyo, kumbe sivyo ulivyo.
Nyingi. Yeah, yeah. Yeah, kabisa.
Umeona? Sawa.
Kabisa.
Basi baada hapo tuende kwenye kanga 937.
Labda tumuulize pia mtumishi kanga kule hamna mtu ambaye kusahau upande nyumbani huko.
Lakini
Unakuta unaishi peke yako.
kwani anaingiza? Aingizaji, huyu ni mtumishi.
We.
Hapana, hapana kabisa, hapana.
Wewe mtoto wa kiume wewe.
Labda yule dada anayefanya usafi pale nyumbani, labda isahau kwenye ukuta huko kwenye fence, lakini wakiingia labda ni kufanya usafi na kuondoka.
Mle ndani hawaingie. Yaani tunamaanisha wifi.
Wa kuacha kanga.
Hapana, hapana.
Ni mtumishi wewe, ufanye hivyo vitu.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo mambo mpaka uoe.
Ona nilivyocheka.
Unajua wewe usiku. Ngoja kwanza.
Usitupretendie, ujue ametoka kusema hapa kwamba watu wasipretend.
Ngoja niseme kitu kimoja. Mimi si pretend, I'm so real.
Wewe usitupretendie tafadhali.
I'm so real kabisa.
Hawaji wa kuacha kanga moja.
Kabisa, atachaje kanga pale?
Kwa mpaka uoe.
Kabisa, mpaka nioe mke wangu Mungu akinipa, basi.
Kwa sasa hivi
Hata ziacha kanga zitakuwepo.
huvunji kabisa amri ya sita.
Kabisa kabisa.
Yaani unajua wewe.
Si unaona nakutazama hivi kabisa na ujasiri.
Yaani na macho yake kabisa muongo huyo. Yaani, hebu tufanye kanga kwanza, nitakurudia. Nitakurudia.
Mbona kama unabisha, inawezekana ni kweli imani ikizidi kubwa.
Fanya kanga. Na wewe. Mimi nimegoma bana. Tunaweza tukaenda naye mguu kwa mguu tukakuta upande wa kanga.
Hawezi amini.
Kweli.
Ah, kwani nini sasa?
Alikuwa hawezi akaacha kwangu kanga kwangu kwa sababu ana kwake na alikuwa na kwake na mimi nina kwangu.
Lakini alikuwa anakuja.
Kwa sababu sio kuja, kilichokuwa kinatuunganisha ilikuwa ni swala la mtoto.
La upendo la Mungu.
No, la mtoto. Kwa hiyo ya mtoto yakaendelea na yakaendelea.
Ah. Sasa kumbe watu walikuwa wanazua wakayapuuza.
Nikwambie kitu Dadina, haya mambo bwana hatuna haja ya kuyaongelea kwa sababu yalikuwa ni mengi, watu walisema vitu vingi, kila mtu akaongea alichokiweza, kila mtu akasema anachokijua, lakini cha msingi ni kwamba yamepita na hayako, na Mungu ni mwema, tunaendelea mbele. Hilo ndio la msingi.
Na kwa matamshi ya watu na matamshi ya kwako wewe yanakuwa yana utofauti. Ya kwako wewe ndio neno.
La kwangu mimi ndo mwenye final say. Na kama utafuatilia utagundua niliamua kukaa kimya. Na ukimya una siri nyingi. Mtu mwenye hekima yoyote anakaa kimya kwa sababu ukweli huo unajitenga wenyewe na uongo, na matokeo ndio huwa yanajitetea. Mtu yoyote unapomsema amefanya kitu kibaya, amefanya kitu gani, chunga sana kwa sababu matokeo huwa yanajitetea.
Naam.
Mtu anaponitazama mimi leo hahitaji kujua kama ilikuwaje kuwaje. Akitazama anaona jamaa mbona ana nuru, mbona anasonga mbele, mbona Mungu yuko naye, unaelewa? Kwa hiyo matokeo yanajitetea. So wakati mwingine si lazima sana kubishana na watu, kupambana. We kama unajua uko sawa ndani ya moyo wako, uko sawa na Mungu wako, hukufanya chochote kwa makosa, kwa hila, you just have to, unanyamaza.
Tutarudi. Bado tunao muda wa kutosha kabisa hapa.